Na siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Mwanambee wa Mama Dranas, sterling wa picha la Kihindi, umekula bonge la kofi mwanangu.
Mjomba, mjomba. Mjomba, hebu naomba tuheshimiane.
Sawa
Hapa naongea kama baba mwenye nyumba sasa.
sawa, baba mwenye nyumba, lakini mama mwenye nyumba amefanya kazi yake kakulamba kofi.
Hivi kwani hakuna mada zingine za kuzungumzia?
Hili linavutia zaidi. Tena hili sio la msingi tu, linaelekea kuwa sekondari. Baba mwenye nyumba ambaye ndio kiongozi wetu analambwa makofi. Sisi wengine tutakuja kufungwa kamba hapa, tuburuzwe kama makambako. Niambie, umelambwa kofi hujalambwa?
Mjomba, unashadadia vitu ambavyo hata uvijui. Umekaa hapo tu unacheka cheka, unacheka cheka. Unajua sababu ya mimi kupigwa kibao?
Mimi sitaki kujua kama umepigwa kwa sababu gani, lakini ambacho nimegundua kwamba kumbe umndani kuwa na ndevu ni urembo tu, kama urembo mwingine kupakwa rangi kucha, weka karikiti Juma tufuire.
Oya Mtima, mwanangu, siku ya kwanza naingia jela. Oya, ilikuwa sio poa.
Shikaji, oya mwanangu wewe. Unajua zile? Kuna bwege mmoja alikuja alijichanganya. Oya babu, ilimtia salala. He, dakika 0 jamaa anakuta ile anagaragara pale chini. Oya, nilikinda, niliponda. Bandama ili hapa nataka kutoka babu.
Kwa hiyo hawajakukaribisha na ile nyimbo yao ile mwali mwali mwali.
Ah, babu.
Ha, mashangingi wenyewe wamekaa kwenye vikao vyao vya kishangingi, uongo? Yaani ndio kawaida yenu, mkosa kazi za kufanya maskani kwenu. Basi mngefanya mambo yenu basi, mbona si hatu discuss mambo yenu? Wewe umeenda jela ulikuwa hivyo, Umerudi minyama imeongezeka, au ndugu yetu naye umefungua bucha unauza nyama siku hizi. Hivi nataka nikuulize swali moja. Uko jela kwa ukimaliza kuoga mafuta kwa unajipaka au unapakwa? Kama uko unapakwa mafuta utuambie hivyo. Na sisi tukupake huko. Kwa sababu umerudi bado soft. Kitu ambacho kwa kimenileta kuja kukizungumza hapa. Yoyote yule ambaye ataingilia mahusiano yangu mimi na Doreen sitomfagilia. Haijalishi awe mtima awe timba, mimi naruka naye. Leo nimekuja kuongea friend tu kabisa. Muone ninapodata kwenye deep kabisa la mapenzi na mtoto mzuri, sipendi niingilie. Au kwa sababu nyewe mnavaa vichupichupi, mnaniacha mimi brother man. Sasa hivi nishaachana mambo hayo ya kipuuzi puuzi. Mnaanza tu puuzi wakati wote. Maisha ni mapenzi, mapenzi ni maisha. Mstake mnavyoishi nyie ndo niishi mimi. Wewe umeenda jela, hatujui, pengine mchumba wa mtu. Tima mwenzako kapigwa chini huyo. Ndio maana sasa hivi anajifanya gens na kaza na kaza muuni. Mbona alikuwa mwenyewe lava lava tu. Huyu nyimbo za nanio hizi za kina nanio anaimba sana alikuwa kama Jemelodi, lakini sasa hivi oh mimi na kaza. Oh akupigwa chini kumbe kuna uma. Sasa sijakuja kuimba taarabu, nimekuja kuwapa warning. Ushikaji utaishia hapa. Kama vipi, kama kila mtu afanye michongo yake mbele ya Doreen, sitaki masiara. Niko radhi kuvunja ushikaji, niko radhi chochote. Mkikosa cha kuongeongea vikao vyenu vya kishangingi, mbona mnaweza mkafungua hata bendi mkaimba taarabu? Wewe una sauti nzuri kabisa, sauti ambayo unaweza ukaimba na watu wakainua vidole juu wakakusikia, alafu unajifatimba unakaza. Oya, chumba wako akumisi jela. Nyama hazikuwa hivyo, kulikuwa na ushikaji na unyampala hatujui, au kwa unatengewa au kuna poti lako linakuja mwanetu. Na wacheni la mwisho, yoyote atakayemwingia Doreen kwa namna yoyote atachagua moja kati ya haya mawili. Ataenda jela, mimi niende munchwari, au ataenda munchwari, mimi niende jela. Makolo nyi.
Naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Hivi wewe, mbona wewe ni mshamba sana? Yaani nyinyi ndo wale wanaume ambao mnamtia mwanamke hasira, mnasababisha na kata hata hizo sehemu zenu za siri na kwenda kuwapa mbwa wale. Yaani wewe Drama, uko kwenye nyumba yangu, lakini unamwaza mwanamke mwingine. Uko kwangu unamfikiria mwanamke mwingine. Ina maana mimi na wewe hatuna moment yoyote ile, hatujui kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kukufanya ukanikumbuka. Hakuna.
I'm sorry baby. Na mimi nasema ile haikuwa akili yangu. Mimi siwezi kufanya kitu cha namna kama hiyo tena kwa kukusudia. Ili itakuwa ni pepo. Ili ni pepo kabisa.
Kwa unataka kuniambia kwamba pepo ndo lilikuwa linaota?
Hapana. Lakini baby, sasa hivi si unajua dunia ina mambo mengi.
Mimi nahisi itakuwa huyu Sabrina huyu ameniendea kwa Kalumanzila ili aweze kunilipua. Sabrina huyu Sabrina.
Acha kutafuta visingizio vya kijinga wewe.
Nisamehe mpenzi wangu.
Drana, kuwa makini sana. Sisi wanawake huwa tunapenda kweli, lakini kuna wakati ukifika tukasema basi, huwa turudi nyuma. Jitazame tena, jitazame sana.
Babe, mimi naomba unisamehe sana. Haikuwa dhamira yangu, mimi sijakusudia hicho kitu kiweze kutokea kwenye maisha yangu. Asa ile ni ndoto tu. Ndio inafaa tunalumbana namna hii. Ingekuwa ni reality, ingawaje najua haiwezi kutokea maisha yangu yote mimi kuwa na mwanamke mwingine badala yako. Haipo. Nisamehe baby.
Kwa nini unamcheka mjomba wako? Kisa kupigwa kofi na Umi?
Nacheka kwa sababu inafurahisha kweli. Yaani wewe jana dume zima umetulia, eh? Anakuja mwanamke anakutandika kofi, afu unacheka hii. Huku ni kukosa mamlaka. Kwa kifupi, mwanao anatakiwa aache kupenda slope, ganda la ndizi, eh? Na imeandikwa kabisa kwamba mwanaume anatakiwa atafute kwa jasho, ndo anakuwa na mamlaka. Hivi dadangu, nadhani hizi mali zote humu ndani lau kama zingekuwa ni za Dranas angetandikwa kofi.
Lakini unachokifanya sio kitu kizuri kaka.
Sio vizuri, eh? Ni kupenda tu maisha mazuri ndio kinachotuponza. Huu ni udhalilishaji, na ndio maana nikamuuliza mimi mjomba wangu, hivi Dranas, ikatokea siku Ummi mashetani yake amepanda, akaamua kutufunga kamba humu ndani kama kitoto kimefunga gari lake inaburuza, sitaburuzika sisi humu ndani kulivyokuwa kimya na mitaa yote iko kimya, na sisi tunakufa kimya kimya. Tunakumbuka hadithi za wanyonya damu,
Haya yote yanatokana na nini sasa?
kupenda maisha mazuri. Mwanao umedhalilishwa, ametandikwa kofi, wewe umeona, mimi nimeshuhudia
Sawa kaka, lakini kwa nini wewe unapenda kung'ang'ania kofi kofi? Eh?
kofi na mwanamke.
My dear baby wa mtu
Hey.
ndiye mchumba
Safi
baridi da uhakika.
Niambie.
Kwanza atakiwa anze kunipa pongezi huko napotoka, tayari ishaapa makavu yao, shatoka kuharibu, nimewavuruga vuruga wote hao makolo, nimewachana kinoma noma. Yaani ndio maana nimekwambia nikifika hapa tu nipongeze. Ahadi yangu ya kwanza mimi kubadilika, kwa sababu haiwezekani mimi waniletee dharau. Na ahadi yangu ni kwamba ikitokea mtu yoyote kakuingilia kinamna yoyote kwa mazungumzo, kukugusa, lazima ndili naye, naweza nikapiga kaua. Nilisema ahadi ya kwanza kubadilika, nishabadilika. Cha pili ni kukulinda wewe. Nimewachana makavu yote.
Sasa ilikuwa ninachosubiria tu mmoja tu ainuke ajifanya atakupambana na mimi, ningempamba kati kidevu. So mapenzi tu, hata hapa zipo. Angebisha angeona.
Kweli. Ndio maana nakupenda kipenzi changu. Come on.
Sterlingi wako nipo.
Najivunia sana kuwa na wewe.
Mimi sterlingi wako. Samera, twende nkaichape unipongeze.
Haina shida. Hii ni ya kwako peke yako.
Muda wote nikitaka.
Kwa sasa simhitaji kabisa Amina, maana yule ni mnafiki sana. Mimi sipendi rafiki ambaye namwambia kitu ananipinga kwa kila kitu. Mimi napenda rafiki ambaye nikimwambia jambo langu anisapoti.
Usifikie huko. Mbona ni vitu ambavyo vinazungumzika. Yule ni rafiki yako wa muda mrefu, pia umesoma naye na umeenda naye huko migodini.
Hakuna, yule hapendi maisha yangu kabisa, na kwa sasa kashakuwa mnafiki, kwa simuhitaji. Hivi wewe unawezaje kuwa na rafiki wa design ile? Yaani kila kitu unachomwambia yeye anakupinga, hajawahi kukusapoti hata kitu kimoja. Sasa rafiki gani huyo? Si mnafiki huyo. Kwa mimi simuhitaji kiukweli. Au na wewe upo upande wake?
Hapana, mimi nipo upande wako.
Ah, sawa.
Kulikoni? Mbona umerudi na mabegi?
And this time sitaki tena kusoma Morogoro. Nitasoma hapa Dar es Salaam. Nataka nipate nafasi ya kuweza kuilea hii mimba vizuri.
Alaki, kumbe unanijali kiasi hiki.
Yeah. Kwa sababu mimi nakupenda sana. Sitaki kuona kakangu akikuletea usumbufu wa aina yoyote ile. Bahati nzuri sasa hivi shangazi pamoja na mama wote wako upande wetu. Tutajitahidi kupigana na hii vita. And I'm sure kwamba itashinda. Okay.
Penda.
I love you, Mom.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia.
Nakupenda, say oh, this is my